Oh yes, oh yes, karibuni sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote unanipokea kutoka, karibu sana. Na nikusalimia niseme Merry Christmas. Mahali popote unanipokea kutoka, maana hizo ndizo salamu ambazo sasa kwa sasa tunasalimiana na tuko katika hicho kipindi ambacho ni cha kusalimiana Merry Christmas. So sijui kama ulianza safari, je, umefika kule nyumbani, watu wa ushago, mmepokea wageni wa kutoka matown, ama bado watu hawajafika? Kwa hivyo utakuwa unanielezea hapa kana kwamba umeweza kufika kule nyumbani, na tuko hapa lazima tungekutana siku kama ya leo, hata kama tuko katika huu msimu wa Krismasi, lazima tuendelee na kuelewa zaidi yale ambayo Mungu ameyapanga na yale ambayo Mungu amekusudia katika maisha yetu, ili tukaweze kuwa watu ambao wamekamilika. Na kama vile nimekuandikia pale, wale wananipokea upande wa TikTok na pia wale wananipokea upande wa Facebook, we are going to talk about you need a servant of God in your life, na hilo ndilo somo ambalo tutakalo kuwa nalo siku ya leo. Na kwa hivyo karibu sana. Nimeona Frank Mwasi umeweza kufika kule upande wa TikTok. Unaweza nisaidia kwa kutap the screen, maana sijui kikosi yangu kama wamesafiri ama wako area, lakini kwa yote Mungu ni mwaminifu na anatupenda na anatuwazia mawazo mazuri. And so before we get into the Word of God, I want us to pray so that we can have some good moment with our God this evening. Our Father and our God, this evening, we come before you, your presence, and we are grateful that you have given us this chance. Lord, thank you for taking care of us. You have been together with us throughout the year and also through this month of December, which is about to end. Our Father and our God, we want to take this moment and just to tell you that we are grateful, just to tell you thank you for the very many things you have done for us. If we were to count whatever you have done for us, we may run out of the counting because you have done so much for us. Thank you for giving us an opportunity to come before your presence. Thank you because of giving us platforms to be able to come together and fellowship together. How we invite your presence this evening, that you are going to be with us, that you are going to speak into our minds, to our situation, and even into our heart, O God, for the honor and glory of your name. Jehovah God, we want to agree that if your presence will not be with us, then we are not good to go. And so, Father, we beseech you to grant us your presence this afternoon and this evening, so that you may speak into this situation, that you may speak to this brother and to this sister in a mighty way, in the mighty name of Jesus. Thank you, Jehovah God, because you are going to be with us. And for this we pray and trust in the mighty name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. And somebody said amen. Unaweza ukasema amen mahali popote unanipokea kutoka. Mungu akubariki sana. Daji Boina na kuona pale, naona ese pale, karibuni sana. Na pia watu wa Facebook mkifika ni vizuri kuandika pale katika comment section ili tukaweze kuelewa na ili tukaweze kuenenda kwa pamoja. Jioni ya leo nataka kuchukua fursa hii kwanza kabisa sana kukushukuru wewe Teacher Alice, karibu sana. Angela, karibu sana. Wewe ambaye umekuwa mfuasi wa thamana, mfuasi ambaye ni very faithful throughout this year. You have been an amazing people, na tumekuwa tunakutana. Na pia siku ya leo nitakuwa na take a break kidogo ya wiki moja. Kwa hivyo tutapatana Tuesday ingine ya mwaka mpya, lakini Sunday ile time huwa tunakutana masaa ya asubuhi, Sunday asubuhi 7:45 am to 8:30, bado tutakutana ili tumalizie pia show ya siku ya Sunday. Na kwa hivyo nilikuwa nataka kuwatangazia hayo matangazo mawili, maana ndio tukimalizana na hii show ya leo Tuesday, ujue show ingine tutafanya mwaka mpya, na huo mwaka mpya pia nitakuweza kukufahamisha ya kwamba kutakuwa na mabadiliko kidogo ya masaa ambayo tumekuwa tunakutana kwa utukufu wake Bwana. Na kwa hivyo siku ya leo, God always speaks to us, and he speaks to us depending on our situations, depending on what he wants us to hear. Wakati mwingine tunaweza letewa neno, na hilo neno ni neno ambalo Mungu amekusudia kutufunza ili tukaweze kuelewa mawazo yake na mapenzi yake katika maisha yetu. Bwana Yesu na asifiwe. And so it is good to understand that Mungu ako na mpango wa maisha yetu, na ndio anatutumia neno kila wakati ili tukaweze kuelewa mapenzi yake na kile ambacho amekipanga katika maisha yetu. And so this evening we are going to talk about you need a servant of God in your life. You need a servant of God in your life. Unahitaji mtumishi wa Mungu, unahitaji mchungaji katika maisha yako. Na najua naleta hili neno wakati ambao ni tricky sana, maana kumekuwa na wakati ambapo watu wameinuka na wameinuka against watumishi wa Mungu. Lakini mimi sina vita na mtu yeyote, na mimi siwezi nikatetea, maana nafahamu ya kwamba kuna wale ambao tumesimamia Mungu na pia kuna wale ambao wanakuwa wamekuja pengine na mambo tofauti, lakini ni vizuri kutofautisha. Huwa naambia wafuasi wangu hapa, ni vizuri kumfuata mtumishi wa Mungu ili ukaweze kuelewa huyu mtu ameitwa kwa njia gani, huyu mtu ako na misimamo gani katika maisha yake, bila kuwa na ile tunaita ile ya kuchukua wachungaji wote na kuwaweka mahali pamoja na kuwapigia mahali pamoja. But all with studying, nataka kutangaza ya kwamba wewe uende uambiwe, udanganywe, ama uende hata usome, maana hata kuna vitabu mingi watu wanasoma. But one thing I want to tell you, you need a servant of God in your life. And there is a reason why Jesus, when he went up, aliwacha zawadi, na zile zawadi aliziwacha ni zawadi ambazo ni za watumishi wa Mungu. Kwa hivyo hakuna wakati, pia hata mimi nikiwa mchungaji, ninahitaji mchungaji katika maisha yangu. Na tutasoma haya masomo yakikosa kuisha leo, nitaendelea na hili somo Sunday asubuhi tutakapokuwa tunamalizia show za huu mwaka. So why do you need a servant of God in your life? Or who is this servant of God? Huyu mtu ambaye tunaita mtumishi wa Mungu ni nani? Muda ambao sio bali sana nilikuwa nimenena pale kanisani about honoring your priest, ama kumpatia heshima yule kuhani ambaye Mungu ameweka katika maisha yako. Na pia nimekuja ili nikaweze kukuambia ya kwamba unahitaji mtumishi wa Mungu katika maisha yako. Na unajua watu wako na mambo mengi na sababu nyingi ambazo wanasimamisha why they don't need any man or woman of God in their life. Lakini nitakwambia kuna wakati utajipata in a situation na utaelewa ya kwamba unahitaji mtumishi wa Mungu. And the Bible says in the book of Ephesians chapter number 4 verse 11 to verse 12. Karibu sana my brother Isaac, kama unakuona pale. And he gave the apostles, the prophets, the evangelists, the shepherds, and the teachers to equip the saint for the work of ministry, for building up the body of Christ. Kwa hivyo akapeana wengine wakaitwa manabii, wengine wakaitwa mitume, wengine wakaitwa wainjilisti, wengine wakaitwa wachungaji na wengine wakaitwa walimu. Kwa hivyo hawa watu wote tunawahitaji katika maisha yetu na katika safari yetu ya wokovu. Praise the name of the Lord. And so wale watu ambao watatokea na ideas nyingi angae, watu wako kazi, maana hiyo ndio slogan imekuwa sasa inatembea online. Wewe endelea kusema ni kweli watu wako kazi. Kuna wale wako kazi na kuna wale ambao tumeitwa kuwa wachungaji, kuwa watumishi wa Mungu. Na every one of us here, including myself, we need a servant of God in our lives. Kuna mahali inafikanga unasikia wewe mwenyewe na mambo yako yote na werevu wako na ukiroho wako unahitaji mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. And so there is this cultural idea that says, I don't need anyone to teach me. I just need me and my Bible. That is a lie from the devil. While personal devotion is crucial, this mindset ignores God's design. Why does it ignore God's design? Maana watu hawasomi maandiko, wamekuja na mambo ambayo hayaeleweki, na nimekuja ili ukaelewe why you need a servant of God in your life. Reverend Mwaura, karibu sana. Why do you need a man of God? Why do you need a woman of God in your life? Hata kama unajua kujiombea, hata kama unajua kusoma Biblia, that moment you need a man of God, ndio utaelewa kwa nini ilikuwa vibaya kusema watu wako kazi. So even if online people comes and they start slogans, wewe elewa ya kwamba you need a servant of God. You cannot live on your own. And God in his wisdom, he did not intend for us to walk this Christian journey alone. And what did he do? He purposely placed a specific gift. And ujisomee the book of Ephesians, mahali tumesoma. Ikiwezekana soma kile kitabu wewe mwenyewe ujisomee bila kusomewa na mtu. Utaelewa ya kwamba ati wakati Yesu ulifika akaweza kuenda juu, aliweza kuacha zawadi, they are called gift. And this gift ziko na kazi yake. Mtume ako na kazi yake, nabii ako na kazi yake, mchungaji ako na kazi yake, mwinjilisti ako na kazi yake, na hata yule mwalimu wa neno ako na kazi yake. Bwana Yesu na asifiwe. And so he purposely placed a specific gift in the body of Christ, called and anointed servants. Yeye mwenyewe akaita na akatia wakfu wale watumishi to guide. This is their work, or this is our work, to guide, to correct, and to equip and also to protect us. And so today, I want to submit it to you. Bwana Yesu asifiwe. That you need a servant of God in life. You need a servant of God in your life. Unahitaji mtumishi wa kukutetea, unahitaji mtumishi wa kukuelekeza, unahitaji mtumishi ambaye atasimama hata kama the curtain ilikatika. Maana watu wanasoma maandiko na wanaelewa vibaya. Haikumaanisha ya kwamba ati kazi ya watumishi wa Mungu imeisha. At now you don't need any man of God in your life. Na kwa sababu hauhitaji, unaigizwa kwa kampeni ya kusema watu wako kazi. Wachana na wale wako kazi. Wakati Elijah alikuwa anaenda mbele za Mungu, akajaribu kuambia Mungu, angalia, ni mimi tu nimebaki nikiwa mwaminifu. Mungu alimwambia hapana. There are more than 7,000 prophets ambao hawajainamia miungu ya kigeni. So good men and women of God are still there. Na kwa hivyo muache kutupaka matope, muache kutuweka katika kikapu kimoja. Nichunguze vizuri, nifuate, uelewe misimamo yangu na usome maandiko uone kama inaenda sambamba na vile Mungu anavyosema. Bwana Yesu asifiwe. And my point number one, I say, God's pattern is to send servants to guide his people. Mungu anatuletea wachungaji katika maisha yetu ili wakaweze kutuelekeza, ili wakaweze kutuonyesha njia, ili wakaweze kusimama katika mwanya. Hebrews 13 and verse 7, the Bible says, remember your leaders, those who spoke to you the word of God. Consider the outcome of their way of life and imitate their faith. Hayo ni maandiko ambayo yameandikwa, sio mimi. Kwa nini unahitaji mtumishi wa Mungu katika maisha yako? God places leaders for us to remember, to consider and to imitate. Ukiona Pastor Mwangi anaenda na njia ambazo hazifai, si lazima unifuate na si lazima uimitate my ways. Si lazima uanze campaign online ya kusema ati watu wako kazi. Wachana na hao wako kazi. Tunajua kuna wale ambao hata Yesu alisema ya kwamba ile ngano na magugu iruhusiwe ikue pamoja. Kwa hivyo hatuwezi pigwa na tupakwe matope, maana kuna wachache ambao wanafanya mambo ambayo hayafai. Jeremiah 3 and verse 15. The Bible says, God promises, and I will give you shepherds after my own heart, who will feed you with knowledge and understanding. So that is the reason, my brother, my sister, you need a servant of God in your life to feed you, to guide you, to rebuke you, to correct you. Hauwezi kuwa your own. Hauwezi kuwa wewe ndiye unajiongoza. You need somebody to feed knowledge and understanding in your life. Bwana Yesu asifiwe. And this is God's gift to his people. It is not an option. Hii sio option ati tunasema ya kwamba I can do it, I can pray in the house, I don't need to. That is a lie from the devil. Na uangalie nyakati ambazo tunaishi, ni nyakati ambazo ni za hatari sana, ni nyakati ambazo watu wameingiwa na roho mbaya. In the Old Testament, God used to send prophets like Moses, Samuel, and Elijah.
Mungu alikuwa anatuma manabii na ni wengi. We have the major and the minor prophets. They are there, very many of them. But now in the New Testament, he sent to us apostles, pastors, and teachers, and the pattern is clear. God uses human vessels to care for his people. Kwa hivyo hakuna kitu kilibadilika, na ndiposa Yesu anasema katika Mathayo 5 mstari wa 17 ya kwamba si kuja kuharibu sheria ama maandiko ambayo ilikuwa ule wakati, lakini nimekuja ili nikaweze kutimiza na kutia nguvu. Praise the name of the Lord. So number two, my point number two says, servant of God, they provide spiritual protection and correction. Our point number one, kama umechelewa, tumesema ya kwamba God's pattern is to send servants to guide his people. And now number two, God sends servants of God in your life. Karibu sana my brother Evans Gitonga all the way from Chuka, na kuona pale ya kwamba unahitaji mchungaji katika maisha yako ili akaweze kukuwekea ulinzi wa kiroho. Kuna vita ambavyo hautapigana wewe. You need a spiritual cover. Unahitaji mtu ambaye ametiwa wakfu na Mungu akaweze kusimama katika mwanya na kukupigania. Praise the name of the Lord. Na pia mtu ambaye anaweza akakuambia na hapa unaenda vibaya, unahitaji kurudi. Sijui wale ambao mnasema hamna haja ya kuwa na mchungaji katika maisha yenu, mumekuwa kondoo ambao wenye hawawezi elekezwa, maana Mungu hata kuja kukuelekeza yeye mwenyewe. He uses those servants, anatumia hawa watumishi kukuelekeza. The Bible says in the book of Acts of Apostles 20 verse 28 to 29, Paul tells the Ephesians elders, pay careful attention to yourselves and to all the flock in which the Holy Spirit has made you overseers to care for the church of God. Haya ni maandiko kumaanisha ya kwamba there is no ground, hakuna ground ambayo unaweza ukasimamisha ukasema mimi simhitaji mchungaji katika maisha yangu. You need a servant of God in your life. Listen to me, oh. Bwana Yesu asifiwe. I know that after my departure, fierce wolves will come in among you, not sparing the flock. And a true shepherd watches for danger. Praise the name of the Lord. Sisi wenyewe tunakataa kusoma maandiko. Tunakataa kuelewa kwa nini Mungu akatuwekea watumishi wa Mungu. For example, I have been here online, on this online platform, 4 years and still counting, correcting, teaching, and all that. Praise the name of the Lord. Wana Voice of God Online Ministry wanaelewa Kenya nasema kama wewe hauingiangi hapa. 2 Timothy 4 and verse 2 to 3. The Bible says they are to preach the word, who? The servant of God. Be ready in season and out of season. Wakati watu wanaelekea kusherehekea sikukuu, mimi kama mtumishi wa Mungu nitasherehekea, lakini kwa kiasi, nikiwa na wakati wa kuombea watu wa Mungu ambao Mungu ameniweka juu yao, ili mwaka unaokuja wakaweze kupata mafanikio na wakaweze kuendelea. Praise the name of the Lord. Alafu sasa uko pale wewe unasimamisha ya kwamba you don't need a man of God in your life. You need a servant of God in your life. Kama ulipatana na huyo mbaya, tafuta mzuri, wazuri wako. Naweza kuwa mimi pengine mimi si mzuri, siwezi nikajisifu nikasema mimi ni mzuri. Wale ambao wananifuata, wale ambao wako karibu na mimi ndio wananielewa. But good men and women of God are still there. Bwana Yesu asifiwe. So we are supposed to be ready in and out of season. Wewe wakati unalala vizuri, kuna wakati nakesha kwa maombi, kuna wakati naamka kwa usingizi.
Nikakuombee. Wewe ukiwa tu umelala na kuombea. That is why you need a servant of God in your life. Bwana Yesu na asifiwe. To reprove. Huyu kazi yake anakuja anakukosoa, to rebuke, anakukemea, and to exhort with complete patience and teaching. Hata wakati anakukosoa, wakati anakurebuke, anakurebuke akiwa anakurudisha ndani kwa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. For the time is coming when people will not endure sound teaching. Kwa hivyo maandiko ilikuwa inajua wakati kama huu utafika ambapo watu hawatakuwa wanatamani kufunzwa mambo ambayo ni ya ukweli, mambo ambayo inasimamia uungu. Bwana Yesu na asifiwe. Maandiko yalikuwa yanajua ukweli ya kwamba wakati kama huu utafika, na kwa hivyo ni vizuri tuweze kuelewa ya kwamba we need a servant of God in our lives. Amen. Bwana Yesu asifiwe. You need someone spiritually mature, someone who can correct you when you drift away, using the word of God and not opinion. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye anakaa katika neno, anakaa akilisoma neno. That is why you need a servant of God in your life. Bwana Yesu na asifiwe. And without this, without a servant of God in your life, you become vulnerable. Unakuwa mtu ambaye anaweza akapelekwa pande hii na pande hii any other time. Unakuwa the target of the enemy. Praise the name of the Lord. Unakuwa mtu ambaye anaweza danganywa siku kama ya leo, anaambiwa enda ukalete kila kitu, maana hauna mtu wa kukufunza neno vile linavyosema. That is why watu wanakuja kupiga kelele huku after wameibiwa. Maana hata nikikuja hapa nikufunze neno la ukweli, hauwezi ukatulia hapa. Unataka kwenda huko, unaambiwa utabarikiwa, utainuliwa, sijui next year utaendesha V8. Come here, I teach you sound doctrine, sound word of God. Hapa huwa siombi sadaka, na utaona watu ambao hawezi tulia hapa. Wataenda huko kwenye wanatabiriwa uongo, wataenda huko kwenye watapotoshwa. Wakimaliza kupotoshwa na pesa zao zote zikikuliwa na mali yao, wanakuja kusema watu wako kazi, na ulienda kwa wale wabaya. Nikiwa tu hapa nikiwa na kufunza neno la kweli. Praise the name of the Lord. Read Proverbs 29 and verse 1. You're going to see that. Eh? Because of our own stubborn hearts, tunakataa ushauri ambao ni wa kweli. Tunaenda kwenye waongo wamejaa. Tunaenda kwa watu ambao ni wa kutupotosha njia. We are talking about you need a servant of God in your life. And my point number 3 says, and this is where I'm going to conclude. I think this sermon I'm going to conclude on Sunday morning because I have other two points to go through. Why do you need a servant of God in your life? You need a servant of God to equip you for your own God-given work. Unahitaji mtu ambaye atakufunza, mtu ambaye atakuonyesha namna ya kuifanya hiyo kazi Mungu amekupea wewe mwenyewe. Praise the name of the Lord. Ephesians chapter 4 and verse 12 says, it makes it clear, they are given to equip the saints for the work of ministry. Their goal isn't to create dependency, but to build you. Lakini wewe unaenda kwa wale ambao wanafanya ya kwamba lazima uwategemee. Come here, I teach you how to pray.
I have for the last two sessions, yeah, last Tuesday na Sunday morning, nilikuwa nafunza watu njia ya kuwa consistent in prayer. Hapo watu hawawezi simama. Hiyo ujumbe hata hawawezi comment waseme amen. They want to go where they are told ati ninaona ukibarikiwa. Wewe. I want to equip you for the work of ministry as a servant of God. If you choose me to be your servant of God, that is it. Na wale ambao mko hapa online, najua kuna wale ambao huwa wananifuata na wananielewa na wanabarikiwa sana. Praise the name of the Lord. So their goal isn't to create dependency, but to build you up so you can serve effectively. Mtu ambaye hawezi akakufunza jinsi ya kuomba, anataka ukue kila wakati ukienda kwa hiyo kanyumba ambako hata hakana namna, kamefichwa mahali, ati akuombee. Nitakualika tukuje nikuonyeshe vile huwa naomba. Tuombe sisi wote, tutafute Mungu. Amen. I am here to equip you. That is why I'm telling you the reasons you need a servant of God in your life. First Peter chapter 5 verse 2 to 3 says, they are to shepherd, not under compulsion, but willingly, as God would have you, not for shameful gain, but eagerly, not domineering over those in your charge, but being examples to the flock. Lakini wewe unaenda kwa hao ambao they are there to have shameful gain. Maana akimaliza tu hivi ataanza kukuambia hata ahubiri. In fact, sometimes huwa anafuatilia, naona most of them, they don't even teach the word of God. Anaingia live kama vile nimeingia live hapa, anaanza kukutabiria. Guys, be serious. I am here to equip you so that you can know the truth. Why you need a servant of God. Hao watu hawawezi wakakubali ukae na mchungaji ambaye wanajua anafunza ukweli. Watakwambia huyo mtu sio mzuri because they know I will tell you the truth. And the Bible says, and when you know the truth, the truth will set you free. Praise the name of the Lord. So you have to be very, very careful. A true servant leads by example, showing you how to live, how to suffer, and how to overcome. That is a true servant. That is why I came to tell you, you need a servant of God in your life. Somebody who will tell you, it is okay. Even Jesus suffered. But God gives us the grace to overcome. Bwana Yesu asifiwe. Sio wale wanaona mapepo kila mahali. Hata maziwa ikichemuka imwagike na ni wewe ulikuwa umeenda kuongea na simu ama ulikuwa una chat. Unafunzwa kukemea shetani. Ukiacha umefungua madirisha, mbu akiingia ndani ya nyumba ukilala, mbu akitokea unaanza kukemea mapepo. Si mapepo. Come here, I teach you the truth. Come here, I teach you the word of God as it is. Praise the name of the Lord. They will help you identify and sharpen your spiritual gift. That is according to Romans 12, verse 6 to 8. We are talking about you need a servant of God in your life. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu wakati wetu huwa unakuwa mfupi hapa, utanifuata siku ya Sunday asubuhi 7:45 a.m. to 8:30. I will be concluding this sermon. Maana nimeachia mahali. Kuna some points ambazo zimebaki pale on why you need a servant of God. But I want to conclude by saying what I started by saying. Haijalishi dunia iko namna gani, Haijalishi kuna watumishi wa Mungu wa aina gani ambao umekutana na wao, but ukweli ni kwamba they are true men and women of God. Na tuache kutumiwa kueneza uvumi ati watu wako kazi. Ukiona mtumishi wa Mungu ambaye anatumika, hautaki kujua kama huyo anatumikia Mungu kikweli. Umekuja hapo umeanza kucomment andũ me wĩra. Shame on you. God still has his remnants. Na hata uende Amerika, uende sijui wapi, utajirike ufike kiwango gani, you need a servant of God in your life. Just recently nilijipata nikiwa nimealikwa mahali kwa familia mzima, hakuna mtu huwa anaenda kanisa na wamepoteza mtoto, a teenager. Kwa hivyo hawana mchungaji wa kwenda kuzika mtoto, and I had to go there, maana mimi siangalii dini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifuata hao watu nyuma wanaongea maneno, wanasema mapasta wanapenda pesa sana, watumishi wa Mungu wanapenda pesa sana. Okay, kupenda pesa ni kumaanisha lazima nitakuja ile huduma. Tuseme kama nimeitwa pale, nitatumia gharama yangu kwenda kule, ndio nikuwe sipendi pesa. Kwa hivyo nikiitisha gharama ya kunipeleka kule na kurudi, na hiyo siku at least watu wangu wapate kitu, kwani nitaenda kuambia washibe nimetoka huduma, wapokee katika jina ya Yesu? Hapana. Kama hiyo ndio kupenda pesa, then we must put a distinction. Huduma yenyewe iko na gharama zake. Kama niko hapa saa hii na kufunza online, I'm using gadgets. I've invested in these gadgets. I have to make sure I have a stable internet ndio uweze kunipokea vizuri. I have set my time. Na siombi sadaka even after saying that. Hata hii namba unaona hapa ni ya kupokea request za maombi. Na watu wengi ambao wanakujanga hapa huwa tunaomba, wengi wao wanaenda wanafanyiwa na wanatembea. Na mimi sifuatangi mtu ati kwa simu. Ulikuja tukaomba na ni kama Mungu alitenda, maana tunajuanga Mungu amefanya. Akwani hukuja kusema asanti, na kwingine unajua unaitishwa sadaka even kabla muanze maombi. But I'm here to teach you the truth. So even if people say what, just understand that our God has his remnants. I am Pastor Mwangi na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Tukutane siku ya Sunday asubuhi, niendelee na kukufunza kile kifungu ambacho nimebakia, na tutazidi kubarikiwa. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana, ninakuinua, nasema ni asante kwa ajili ya huyu mfuasi wangu, kwa ajili ya huyu ambaye ananitizama siku ya leo ikiwa mara yake ya kwanza. Naomba ukaweze kulifuata hili neno Bwana, likafanye kazi katika maisha yetu. Wacha tukaweze kuelewa bila siasa zozote why we need a servant of God in our lives. It is in your design that you designed that we must have servants of God in our lives to stand in the gap, to pray for us, to guide us, to correct us, to equip us, to rebuke us. Help us, our Father, even amidst of some fake servants of God, that we are going to differentiate the real one and give them the honor that deserves. Thank you because of our needs. We bring them unto the throne of mercy. Because, Lord, we know whatever we bring into your presence, you usually do it for the honor and glory of your name. Ninakuletea mahitaji ya hawa wapendwa wote ambao wako saa hii na wengine wataingia baadaye. Bwana, kakutane Kwa kila mmoja na hitaji la moyo wake, mahitaji ya moyo wake, katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao Bwana wanaazimia kusafiri, wengine hata saa hii wananitizama wakiwa katika magari, Bwana ninanena damu ya Yesu ikaweze kuwapatia cover wanapotembea, wanaposafiri, wanapotumia pikipiki, wengine wakitumia ndege, wengine wakitumia meli. Bwana Mungu wangu, naomba ulinzi juu ya hawa watu, pamoja nami na mke wangu na familia yangu. Bwana, ninaomba ulinzi ukawe pamoja nasi, maana wewe ni mwema na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jioni ya leo na usiku wa leo tunajitweka kwako Bwana, ukatuhifadhi Bwana, ukatufiche Bwana, ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine Bwana, hata siku kama ya leo hawajui watakula nini sikukuu. Ninawaombea Bwana ya kwamba ukawatumanie, ukapatie watu mzigo wa kusimama na wao katika jina la Yesu Kristo. Hata sikuna wengine Bwana ambao saa hii wanahangaika, watoto wao waliplesiwa shule ambazo hazifai. Ninanena breakthrough katika hizi placement katika jina la Yesu Kristo. I pray that they are going to get divine placement in the mighty name of Jesus. My Father, there are those that are sick. Hata wanashindwa, watu wanasema kuna sikukuu ya nini? Ninatangaza uponyaji, ninatangaza uponyaji, ninaachilia nguvu za damu ya Yesu Kristo kwa miili yao, kuanzia kwa nywele za kichwa hadi ncha za kucha za miguu yao. I rebuke every germs. I rebuke every virus. I rebuke every bacteria. I rebuke every underlying and hidden condition in the bodies of these people. And I declare that they are going to enjoy good health in the mighty name of Jesus. Wacha Bwana ukashuke, wacha Bwana ukatawale, wacha Bwana ukatende kadiri na mapenzi yako. Wale ambao wanakugojea jioni hii, naomba Bwana kule wanagojea kukafunguke, milango ikafunguke, milango ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Natangaza wema wako na fadhili zako zikawe nyingi, na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Sema amen and amen and amen. Si you type amen kama umeshiriki katika maombi. Kwa hivyo tupatane siku ya Sunday asubuhi. Hata kutype amen ni shida bwana. Ama wengine wanafikiria wakitype amen nitawaitisha sadaka. Mimi siombangi sadaka, lakini nikipewa huwa napokea. Amen. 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 Nasema amen kwa nyinyi ambao mnanitizama saa hii. Amen. May God bless you. Have a good evening. Nawapenda sana, huwa nawaombea, na tutamalizia Sunday why you need a servant of God in your life. And I know the Lord is going to bless us. Shalom, shalom, shalom.